Shalom. Leo nataka nikwambie kwamba huu ndo utabiri wa Mungu siku ya leo kwenye maisha yako, bila kujali unapitia hali gani, bila kujali unapitia maumivu gani, bila kujali unapitia situation gani kwenye maisha. Leo Mungu anataka akutabirie neno hili. Leo Mungu anakutabiria kutoka kitabu cha Isaya 45 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4. Sikiliza kwa makini, alafu tembea na haya maneno ya Mungu na kupa uhakika utapata uzima, utastawi na kuwa nyota na mtu aliyebarikiwa na kufanikiwa sana hapa duniani. Mungu akasema hivi kwamba haya ndiyo Bwana akuambiayo wewe masihi wake, ambaye amekushika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yako, nami nitageuza viuno vya wafalme. Mungu anasema atageuza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yako, hata malango hayatofungwa. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, Mungu ameshageuza viuno vya wafalme bila kujali ni watu wa aina gani mbele yako, watafungua milango kwa ajili yako. Iwe ni serikalini, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye ndoa, malango yako yatafunguliwa na utafanikiwa na kuandama na mambo mazuri. Mungu amesema atakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuzwa. Atavunja vipande vipande na milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Amesema nanyi nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pa siri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako na Mungu wa Israeli. Nataka nikwambie hivi, Mungu ameshaandaa hazina za gizani. Inawezekana kuna mali zilipelekwa na chuma ulete, inawezekana kuna vitu vilibebwa na watu, au inawezekana Mungu awe ameshaandaa. Kama Yesu aliweza kupewa hazina za gizani na wale watu mamajusi, na wewe leo utapata hazina za gizani katika jina la Yesu Kristo. Kila mapingo na vizuizi vyovyote vilivyokuwa mbele yako sasa vimeshavunjwa vunjwa. Nataka nikupe uhakika mtu wa Mungu, ninachokinena hichi ndo kinachoendelea kwenye maisha yako kwenye ulimwengu wa roho. Inawezekana kwa macho sasa hivi ninavyonena hauoni chochote kinatokea, lakini wewe amini hili neno, na halafu baada ya muda utakuja kumshukuru Mungu, useme kweli Mungu umenibariki. Na Mungu amesema hivi, kwa ajili yako mtumishi wake, wewe Israel mteuli wake, amesema amekuita kwa jina lako, amekupa jina la sifa, ijapokuwa hata kama hukumjua. Inawezekana ulikuwa unaenda kwa waganga, inawezekana ulikuwa kila wakati unateseka, inawezekana kila wakati ulikuwa umewabeba watu, umebeba matatizo, umebeba changamoto, umebeba vikwazo, umebeba vitu vinavyokuumiza na ukamwacha Mungu. Lakini Mungu amesema ameshakupa hayo yote hata kama hukumjua. Ameshakupa hazina za gizani, ameshafungua milango mbele yako, ameshavilegeza viuno vya wafalme, ameshatiisha mataifa mbele yako, kwamba watu watakutajirisha kwa lazima, watu watakubariki kwa lazima, watu watakufanikisha kwa lazima, kwa sababu kila taifa na watu wasiotaka kukubariki, wasiotaka ufanikiwe, hawatofanikiwa wao, wataangamia wao, watateseka wao. Maisha yako kuanzia dakika hii inayosema, tembea na neno hili, ndilo uzima, ndiyo taa, kwa sababu Mungu anasema hapo mwanzo lilikuwepo neno, naye neno alikuwa ni Mungu, naye neno alitoka kwa Mungu, zaidi yake hakuna chochote kilichowahi kufanyika. Na ndani ya hilo neno ndimo ulimo kuwemo uzima, nao uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuishinda. Na mimi natamka kwa jina la Yesu Kristo, maneno haya yameshatimia kwenye maisha yako. Tembea kwa imani, uwe na uhakika, kwa sababu Mungu anakuambia hivi, imani ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini Yesu anakuambiaje? Imani huja kwa kusikia, lakini kusikia kwa neno la Kristo. Leo ukitembea na hili neno la Kristo utapata hazina za gizani, milango yako itafunguliwa, viuno vya wafalme vitalegea, na mahali palipovunjika na kuharibika patainuka, na utakuwa mkuu, utafanikiwa kirahisi. Giza halitokuwa maisha yako, na wewe utastawi na kuwa mkuu na mtu aliyefanikiwa kila mahali, in Jesus mighty name. Shalom.